Je, hivi sasa imekwamia wapi? Na haya ni mambo ambayo siwezi kufanya nikiwa peke yangu. Ndiposa katika Sebule siku ya leo tumekuletea mwanasheria ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa, Macharia Waithaka, atusaidie kujua mbivu na mbichi, atusaidie kujua je, mbona mbunge wa Fafi amesimama tu na akasema kwamba kama uko na miaka 75 kwenda juu usisimame urais, lakini we kama ni kijana kama vile Ojwang Mariam usimame urais ushinde, basi sio lazima uende mihula miwili ama miwili, kunradhi, unaweza enda mihula yoyote, bora usifikishe miaka ngapi? 75. Tapata kuwa tukiangalia mambo hayo yote, lakini kabla ya hayo yote nampa mwenzangu Macharia Waithaka nafasi upate kumsalimia mtazamaji wetu, mjulie hali, wacha ajue kwa undani wewe unafanya nini, lakini usimwambie net worth yako. Hayo mambo weka tukifika pale bungeni, kama utakuwa CS pale hivyo wa security, hapo ndo tutakuuliza.
Shukran. Kwa majina ni Macharia Waithaka. Mimi ni wakili na pia mchanganuzi wa mambo ya siasa. Jambo la kwanza ni kushukuru televisheni ya KUTV kwa kunipa huu muda kuongelesha Wakenya na kuweza kufafanua vyema vile ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea katika nchi hii ya Kenya tangu tupate serikali mpya na vile naona mambo yataendelea kwa miaka mitano.
Mitano.
Na ningependa Mkenya yoyote anayesikiza hapa akae akiwa makini tukiendelea kuongea kuhusu haya mambo ili tuweze kujua vile ambavyo Mkenya ataweza kusaidika na vile ataweza kusimama katika wakati huu mgumu, kwa sababu lazima tujue kwamba na tukubali kwamba tuko wakati mgumu, na sio sisi wa Kenya peke yake, lakini watu wote kwa dunia mzima kumekuwa na shida mingi sana.
Kusaidika
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni Mkenya kujua kwamba hayuko peke yake na kuna jinsi ambavyo tunaweza songa mbele na ili tusikufe moyo.
Kabisa.
Yeah.
Mtu ambaye ako na daftari na kalamu anaweza kuna kile mawili matatu, kwa sababu hapa hivi tunaenda kukupa msasa wa aina yake. Lakini kabla ya haya yote, baada ya Wakenya kuchaguana, ilibaki tuko na rais mmoja hapa nchini. Na hiyo ina maana huyu rais sio rais wa milioni 7 waliomchagua, ni rais wa watu milioni 47.
Ni rais wa Wakenya wote. Naam.
Kwa hivyo yeye ndio baba yetu.
Naam.
Na tusiende mbali sana katika majina ambayo yameweza kuwasilishwa pale katika bunge la EALA, tumepata kuona watoto wa wale ambao wanajulikana kama ama familia pia, kwa sababu nilikuwa nimesikia hadi dada yake aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ako katika orodha, na hivi sasa umesikia mtoto wa kiume wake Kalonzo Musyoka, mtoto wa kike wake Raila Odinga wako pale katika zile orodha. Tusisahau sote ni watu wa baba mmoja. Je, kuna ubaya wowote hawa vijana wakubwa, hawa viongozi wakubwa wakiweka vijana, sio vijana sisi ambao ni watoto wao katika nafasi kama zile, ama kwa sababu wao ni viongozi wanafaa watupatie sisi nafasi, watoto wao wakae kando, ndo hata sisi tupate kuhisi ya kwamba sisi ni Wakenya?
Kwa lugha ya Kimombo huwa tunaita hiyo nepotism. Ni ile ukipata mahali ambapo unataka mtu apate kazi, unaenda kupeleka mtu ambaye mnajuana na yeye, mmoja wa familia yako. Kama vile tunavyoona, tunaona Winnie Odinga amewekwa huku ndani, and watu kadhaa ambao wako karibu ni familia na wale ambao ni vigogo wa kisiasa nchini. Hili ni jambo ambalo naweza sema kwa lugha ya Kimombo ni jambo ambalo limekuwa na si jambo ambalo ni wanasiasa peke yake wanafanya. Unapata kwamba katika makampuni ambayo yako huku Kenya, mahali popote kuna ajira ambao kuna fursa ya kupatiana ajira, Unapata kwamba yule mtu ambaye anawekwa pale ndani ama yule anayepata ile kazi, unapata kwamba yule mtu ni familia moja. Yule mtu ambaye anapelekwa pale ni mtu wa familia moja na mwenye kampuni ama wale watu ambao wako hapo kwa kampuni.
Lazima kuwa najua mtu,
Lazima kuwa anajua mtu,
yaani ndio upate kazi.
lazima ukuwe ukijua mtu. Hata tunajua wanajeshi wakichaguliwa, watu wakienda kwa zile recruitment za jeshi, za polisi, kazi zote tu, unapata kwamba wale ambao wanapata ile fursa si watu ambao ni qualified, if I might use that word. Si wale watu ambao CV yao ndio mzuri sana. Ni yule mtu ambaye amewekwa pale, anajuana na mtu basically. Na ndio hapo ndio unapata katika hizi recruitment za kazi zote tu, si kwa hizi viti za EALA ama nini, lazima ukuwe ukijua mtu ama utoe pesa, sana sana kutoa pesa.
Kila mahali.
Na pia hautoi pesa tu, unatoa pesa kwa sababu unajua yule ambaye unafaa kupatia.
Sio tu ukuwe tu na pesa.
Sio tu kuwa una pesa, lakini lazima ukuwe ukijua mtu pale ndani. Na ni kitu ambacho kama Wakenya tumekubali. Yeah? Ni kitu kama Wakenya ni tamaduni mbaya sana.
Na ni tamaduni ambayo inatujenga,
Kwa
kwa sababu kuna wale ambao wanasema wewe ukinipa kazi kwa sababu unanijua na mimi nimpe mwingine kazi kwa sababu unamjua, tukiendelea hivyo huenda sote tukakuwa kazini kwa sababu unajua huyu, huyu anajua huyu. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema si jambo ambalo ni mbaya sana.
Hapana, utapata kwamba mtu ambaye amepewa kazi fulani, unapata kama hii university yenyewe inatoa wanafunzi wengi sana kila mwaka. Kila mwaka kuna graduates wengi sana. Lakini ni wangapi ambao wako na hizo pesa za kulipa ili waweze kupata kazi mahali fulani, ama ni watu wangapi wanajuana na mtu mahali fulani ili wapate kazi? So unapata wale watu wanapata kazi si wale qualified vizuri, si wale watu ukiangalia makaratasi yao na uangalie makaratasi ya yule ambaye anafaa kupewa hiyo kazi ni tofauti, ni mbingu na mchana, usiku na mchana.
Ni tofauti, ni kama usiku na mchana. Namkumbuka gavana wa Kisii wa sasa, Mheshimiwa Simba Arati, akisema kwamba kwake kuna ghosts wengi sana, na vile vile kuna watu ambao wako na vyeo vikuu katika serikali ya kaunti ya Kisii ambao vyeti vyao hadi vile ambavyo ni vya kidato cha 4 ni duni, ni hafifu, haviwezi hata kumfikisha entry ama kuingia kwa ile kazi, lakini yeye ni mkubwa, yeye ndiye anaajiri watu pale.
Yeah. Ghost workers. Yeah. Na ndio maana unapata kwamba utendakazi katika nchi hii sana sana kazi yote inafanywa na serikali. Unapata ni kazi hafifu, ni kazi mbaya ile inafanywa kwa sababu yule mtu wako ambaye amewekwa pale, kitu ya kwanza hana ni totally
Hajui.
not qualified. The person is not qualified. Lakini anajua kwamba hawezi futwa kwa sababu yule ambaye alimweka pale, wale tunaita godfathers, hawezi kubali atoke kwa hiyo kazi. Na ndio unapata shida ya ghost workers kwa sababu mtu amewekwa pale, hata hakuna mahali mnaweza mpeleka. Ni wale
Ni kweli.
ni ile mambo ya watu kusema kwamba I know people, yeah, najua watu, najua watu kwa hivyo hakuna kitu unaweza nifanyia na ndio unapata mpaka kwa hizi huduma centers, ile mahali wa Kenya sana wana interact na serikali.
Na you should know people.
Unapata mtu pale, sana sana hawa wa jinsia la kike, wasichana, unapata mtu amekula ile Big G amkanko pale tu pale watu hana haraka, hana haraka kwa sababu anajua nani amemweka pale, na ndio maana unapata kwa hii
Hana haraka. We, hata akifutwa simu moja imetosha kumrejesha kazini.
kumrejesha kazi, na ndio unapata utendakazi ni hafifu kabisa. Kwa hivyo tunafaa kutoka kwa huu utamaduni ili tufanye kitu, we should appreciate something we call meritocracy. Yani tuangalie mtu amesoma hivi, ako na experience hii, na huyu mtu anaweza fanya hii kazi.
Na je, kama huyo mtu amesoma na ako na hiyo tajriba, lakini bado ni wa familia fulani ama anajua mtu fulani?
Kila Mkenya, ile jambo nasema ni kila Mkenya anafaa kuwekwa, anafaa kuenda ile, kama wewe ni qualified, kama uko na hiyo makaratasi, kama uko na haina, Hata kama wewe babako ni yeye rais ama nani, makaratasi yako yameangaliwa na ukaonekana wewe unatoshea ile position.
Kweli. Mimi si baba yangu.
Yeah.
Niko na sababu nilikuwa nasoma kwa bidii.
Nilikuwa nasoma, nimeenda university, nimeenda shule, nimesoma, nimeenda, niko na experience. Kwa hivyo hata kama babako si rais, bado ungeingia kwa ile position. Yeah? So lazima tuangalie kama hawa watu ambao wanapelekwa EALA, lazima waangaliwe, waonekane huyu mtu anajua ile kazi anaenda kufanya pale, ama ni mtu tu tumeweka pale wa kuenda kuzunguka na kiti hapo. Yeah? Kwa sababu tu, lakini hata kama wewe babako ndiye rais, lakini makaratasi uko nayo, enda fanya kazi. Lakini acha tuende na kitu tunaita meritocracy. Angalia mtu kama amefaulu kufika kwa hiyo nini, kwa hiyo position ni sawa sawa. Lakini tusiweke watu tu kwa sababu wanajua watu.
Ama kwa sababu ni wetu.
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo nilikuwa nataka tuliguzie kidogo, angalau hata mtazamaji apate ufahamu zaidi ya kwamba sio vibaya sana mtu kupewa kazi, lakini meritocracy, ubora wake katika utendakazi huo umefikia wapi?
Yeah. Yeah. Kazi, lakini meritocracy, umeangaliwa, umeonekana, yeah.
Kiwango chake cha utendakazi huo, je, kinafaa au kinatosha yeye kupata kazi na mambo kama hayo?
Kwa kupata kazi, yeah.
Ukweli kabisa, tuko nayo ndoto ya uchumi bora, ndoto ambayo ilianza mwaka jana, na mwaka jana kikweli Kenya iliumia kwa sababu kupanda kwa unga, kupanda kwa mafuta mwaka jana ndo kuliongezeka kwa kiwango kikuu ama kiwango cha juu zaidi. Na jambo lile, wakati watu walikuwa wanapiga kura, walikuwa wanapiga kura wakiwa na maono ya hata sio siku nyingi baada ya serikali mpya kuchukua hatamu za uongozi, mambo yatabadilika na yawe mazuri, mambo yatabadilika na yawe matamu, mambo yatabadilika na yawe bomba kama makala ya TBT. Lakini baada ya serikali kushika hatamu za uongozi, imekaa kana kwamba hii ndoto itachukua muda mrefu kiasi kutimia. Je, manifesto ni nini na mbona huwa tunaundiwa manifesto? Inafaa?
Kabla nifike kwa manifesto, ukiongelea mambo ya janga la njaa ambalo tuko nalo saa hii, mafuta kuwa na bei ghali, si jambo tu ambalo hii serikali ambayo imeingia ingeweza kusuluhisha. Hiyo shida si shida ambayo hii serikali ingeweza kusuluhisha na siku mbili vile walikuwa wanasema. Nikidhani wakitengeneza manifesto ama mtu yeyote akisimama kiti akisema anataka kuwa rais, lazima utengeneze manifesto ambayo itavutia watu. Na mara nyingi ni ile unapata mwanasiasa anajiweka kwa mtego wa kusema mambo ambayo haiwezi fanyika.
Hawezi hata yeye.
Haiwezi fanyika. Unajua kusema mambo tuseme kama kupunguza unga, bei ya unga. Kitu ya kwanza ambacho tunafaa tu kujua, na this is a matter of common sense. Unga inatoka kwa mahindi. Tunajua miaka miwili iliyopita tulikuwa na shida ya ile locust infestation na iliharibu mambo sana. Mimea mingi ilikuwa affected and everything, yeah. Alafu tumekuwa na mambo ya climate change, mvua haijakuwa ikikuja mara mingi ambavyo tumekuwa vile ambavyo ilikuwa inafanya kitambo, ilikuwa inakuja kitambo. Haya, jambo la tatu ni kwamba tumekuwa na issue na Cereals Board, wale wananunua mahindi NCPB.
NCPB.
Tumekuwa na shida na cartels ambao wana supply NCPB direct na wana hold hostage, let's say, holding it hostage. So unapata ni shida kubwa sana ambayo haina suluhisho ya siku moja. Ili unga upungue, bei ya unga ipungue, lazima mambo kadhaa yafanyike. Ya kwanza, tunafaa kusimamisha kitu tunaita rain fed agriculture. Ile tunangojea mpaka mvua inyeshe ili tupande, ili tulime.
Ndio tulime.
Na ili kuweza kusuluhisha hiyo ni kutengeneza dams za kutosha kila mahali. Na jambo la pili ni ile kutega maji kukinyesha.
Na hapo kwa damu nimekuwa nikisikiza wakazi wa Kirinyaga wanateta sana, wanasema Bado kuna cartel ya kwamba wako na damu ile ya Thiba, lakini bado inatumika watu kufungiwa maji.
Kabla nifike hapo, lazima tuangalie hili jambo kutoka, lazima tuchukue hii shida, tujue mahali the root of the problem. Shida ya chakula ni shida ya maji, ni shida ya jinsi ambavyo tunafanya ukulima wetu, na jinsi tunavyofanya ukulima wetu ni ukulima wa mvua. Tukiweza kumaliza hiyo, tukuwe na maji ya kutosha, ya kwamba wakulima wanaweza lima wakati wowote na wako na maji ya kulima, tutakuwa na mahindi ya kutosha na tutaweza kupunguza bei ya unga. Saa hii ili tuweze kupunguza bei ya unga, labda serikali ifanye ikuwe na subsidy program ya wale watu wana import mahindi, unaona, wale wanaleta mahindi kutoka nje, ili wakubaliwe kupunguziwa zile taxes ama kupunguziwa bei ama transport cost na vitu kama hizo. Hiyo ndio the short term solution. Yeah, ili wale wanaleta mahindi kutoka nje walete na bei ya chini.
Ukweli.
Lakini tukiendelea mbele ni sisi wenyewe tuweze kulima. Mahali kama Northeastern, ukiangalia, ukienda social media utaona kwamba mahali kama Northeastern kumeanza kunyesha juzi. Yeah? Lakini maji yote ambayo yanaletwa na hiyo mvua yote inapotelea. Unapata mpaka mahali utashangaa sana, in the next few weeks ama wiki zijazo utapata tutaanza kuwa na shida ya flooding.
Ukweli.
Unaona?
Kwa sababu yale maji ni mengi, alafu kuko tambarare, hakuna mahali tunaweza tengea kuweka yale maji mahali kama demu hivi.
Na hayana mahali tunayoelekeza. Yeah. Na jambo la kushangaza ni kwamba mahali kama huko Northeastern na hizi the northern region ya Kenya, wakati kunanyesha kuna kuwa na ile flooding mbaya sana. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba bajeti ya county, zile pesa ambazo counties zinapewa kutoka kwa from the national government, the devolution fund, unapata wale wanapata pesa mingi sana kila mwaka. Unapata kama Northeastern region, sidhani kuna county hata moja ambayo inapewa pesa zinazopungua bilioni 5.
Zote ziko juu ya bilioni 5.
Ziko juu ya bilioni 5. Na shida ni kwamba hizi pesa hawazitumii kujenga hayo mabwawa na kutengeneza boreholes na vitu kama hizo. Wanatumia hizo pesa, sijui wanafanya nini na hiyo pesa. Ni mambo ya corruption na watu kuiba pesa na nini, lakini wanaweza tumia pesa kama hizo kuhakikisha kwamba wametengeneza ukulima katika hayo maeneo, kutengeneza vile ambavyo juu wengi wao ni wafugaji, kutengeneza jinsi ambavyo wanaweza improve on hiyo livestock farming. So it's a matter of ni mambo ya strategy. Yeah, ni mambo ya strategy, jinsi ambavyo wanaweza tumia zile pesa ambazo wako nazo kuhakikisha kwamba in the future wanaweza jipatia chakula wao wenyewe, si kungojea tu kila wakati ati kukiwa na janga wapewe pesa.
Kwa hivyo tutumiwe relief.
Watu watachoka. Unakumbuka tulianza in 20, was it in 2010, ile wakati wa Kenya walichanga, wakafikisha ile walikuwa na sema ile ya M-Pesa shilingi 10, Kenyans for Kenya.
Zile za M-Pesa, Kenyans for Kenyans.
Ni miaka mingapi tutafanya hivi mpaka lini? Lazima tufikirie zile pesa ambazo tuko nazo tunaweza fanya nini nazo, ili in the future, ili jambo la janga la njaa likuwe something of the past. Yeah.
Hivi sasa Wakenya wana warai wale ambao walikuwa ni wateule na hivi sasa ni mawaziri, ya kwamba kila mtu apate kujitolea tu 1% ya utajiri wake, tusaidie. Iwapo hata hizi pesa zitakuja na hatuzitumii pengine kuunda mabwawa, kuchunga tu yale maisha yetu ya usoni, hatutasaidika.
Lakini unajua ni mtu akikusaidia akusaidie leo, tena kesho akusaidie, kesho kutwa akusaidie, mtu atachoka.
Atachoka. Ukweli.
Hata kama tunaweza sema kwamba kila mtu ako na pesa mingi sana, apatiane 1% ama 10% ama kitu yoyote, atapatiana mara ngapi?
Ni moja tu.
Lazima tufikirie kesho tutafanya nini, kwa sababu saa hii mvua imeanza kunyesha, tutafanya nini?
Ukweli. Ukweli.
Tunafanya nini na hii mvua? Ile pesa ambayo tunapewa, unapata hizo regions, na I'm very categorical about hizo regions, unapata
Upande wa kaskazini.
unapata kwamba NGOs ni mingi zinashinda huko, zinapatiana pesa. Kuna pesa za devolution, wa World Bank wanashinda wakifund projects huko, food organization wakwanga huko. Unashangaa mbona mpaka saa hii hatufikirii mambo ya vile ambavyo tunaweza kujisustain, jina la kimombo, how do we sustain ourselves?
Ukweli.
Yeah? Hatuwezi ishi kuombaomba kila wakati.
La kushangaza zaidi ni kwamba nimewahi sikiza Wakenya wakiongea mahali na walikuwa wanasema mambo kama hayo ambayo yanafanyika kaskazini mashariki mwa Kenya, na hadi unapata vikosi tofauti tofauti, vikundi tofauti tofauti vya kimataifa vikija kusaidia, ni mambo ambayo binadamu anataka yakae hivyo. Kuna mtu ambaye anatakaga hiyo funding ya World Bank kila mwaka, kwa hivyo yeye hawezi fika pale wafikirie vile ambavyo watajenga borehole, wafikirie vile ambavyo watajenga mabwawa, kwa sababu wakifanya vile hawatapata zile pesa.
Hawatapata ile pesa. Na
Je, ule uroho umetufikisha hapo?
kuna ile conmanship yenye iko na watu. Hata unapata watu individuals tu wanajua vile ambavyo wanaweza, na si jambo tu la Northern Kenya, nikidhani ni jambo la Wakenya. Kuna hii conmanship watu wanakuanga nayo ya kutegemea wale watu ambao wachochole, watu wale wanateseka. Unapata watu they take advantage of disabled people, kwa sababu mtu amefungua ka ofisi mahali, anaenda kwa wazungu anasema huwa anashughulikia watu wenye watu wale ni disabled, watu wenye wako na njaa.
Waafrika.
Kwa hivyo hao watu wakikosa kupata njaa ama watu disabled wakipona, hautapata nini?
Ukweli kikaa kitu.
Na hawa watu kwa sababu wanapata ile pesa sana, huwa wanafika ile level ya kuinfluence policy za hizi county. Kwa hivyo governor akienda aseme atajenga mabwawa ama atapatia watu fertilizer ama atafanya nini, anaenda anamwambia usifanye hivyo, pesa itapatikana wapi? Unaona?
Unachoma.
Unaona, unaharibu mahali unga. Na hii conmanship ndio inafanya mpaka serikali ikijaribu kuleta policy fulani inaleta hawa watu huwa tunawaita kwa kimombo lobbyists.
Ukweli.
Wale watu ndio wataenda waambie serikali msifanye kitu fulani, kwa sababu mkifanya kitu fulani mahali tunatoa unga haitakuja. And vitu kama hizo, mambo kama hiyo, this selfishness, yeah, ile kujipenda tu, wewe unataka tu mambo yako yakuwe mazuri,
Haumjali mwenzako.
haujali mwenzako,
Wewe ukiona mtu mlemavu unaona nafasi yako ya kutajirika.
ya kutajirika.
Wewe ukiona mtoto wa wenyewe yako njaa unaona nafasi yako ya kutajirika. Lakini kama kuna jambo ambalo nimepata kulisoma kufikia sasa ni kuwa kiukweli, mtazamaji, hili swala la unga kupungua ni swala ambalo halingefanyika na siku mbili.
Haliwezi fanyika na siku mbili, lakini
Haya basi, kabla niulize swali ambalo niko nalo, je, unahisi tunahitaji muda unatoshanaje ili hali ambayo ni ya kawaida irejee ikifika ni mambo na bei ya unga?
kwa saa hii lile jambo ambalo serikali inaweza fanya ili unga upungue, na ni jambo ngumu. Kitu ya kwanza ni kupunguzia wale watu ambao wana import mahindi taxes. Wakiweza kuwapunguzia taxes, wataweza kufanya nini? Kupunguza unga, bei ya unga.
Ukweli. Ukweli.
Jambo la pili serikali inaweza fanya ni serikali yenyewe isingojee importers. Serikali yenyewe import, ichukue mahindi kutoka. Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tumechukua mahindi kutoka Brazil. Inaweza fanya jambo kama hilo.
Zile za yellow.
No, kuna ile na ilileta some scandal. I think it was 4 years ago. Serikali yenyewe ili import mahindi kutoka Brazil, so tunaweza fanya jambo kama hilo kwa saa hizi, lakini
Na kwa saizi pia wanaongelea kuhusu nafaka za mahindi na mahindi mbegu na mahindi ya kula ambayo ni ya GMO. Kitambo mimi nikisoma niliishi kujua GMO ni kitu kibaya. Kumeendaje kukabadilika haraka hivyo siku hizi GMO mnasema tukikula tutapata kamwili kidogo.
Kuhusu GMO na the whole debate around GMO, siwezi sema mimi ni I'm not a scientist, lakini ile kitu najua ni kwamba GMO basically ni genetically modified seeds, yeah? Sidhani kuna ubaya wowote wa kutumia GMO. Nikidhani ni propaganda mingi iko around area ya GMO.
Wana.
GMO ni ile tu ule mmea umetengenezwa ili uweze kukua haraka. Kama unajua kuna ile mahindi inaitwa ya Katumani, ile huwa ina ile ya miezi 3 na ni kafupi hivi na nini, hiyo pia ni genetically modified, lakini ni GMO.
Ile miezi 3. Hata ile ni GMO. Yaani Wakamba wanatuitia mahindi jina tamu Katumani, badala waseme tu GMO.
Lakini hiyo mahindi inaweza kumea haraka na bila maji, kutumia maji mingi, mpaka mahali ambapo hakunyeshi sana unapata inamea.
Ukweli.
Kwa hivyo ni wanasayansi ndio wanaketi chini kwa maabara, wanaenda wanatengeneza, wanasema huku hakunyeshi sana, tutengeneze hii mahindi ambayo inaweza kuwa haraka.
Ukweli.
Kwa hivyo kwangu sioni shida yoyote ya kutumia GMO. Yeah. Kama itaweza kuhakikisha kwamba tuko na chakula, kupunguza njaa, tutumie tu.
Punguza njaa ikuje. Na wakati sasa hayo mahindi tunatoa katika mataifa ya nje yanakuja, sisi kama Wakenya tuwe tunajitayarisha jinsi ambavyo tutalinda maisha yetu ya usoni ikifika ni mambo ya kukabiliana na njaa, na kwamba tujipange, tuache kutegemea mvua sana.
Tujipange kwa sababu wanasiasa, Rais William Ruto na wale urengo wale wa UDA walikuwa wanazunguka wakisema tutapunguza, unapunguza njaa wapi aje na hauna mahindi yako unatoka kwa nyumba upatie watu. The only way ni waketi chini, wapatiane strategy, wajue kwamba fertilizer inafaa kupunguzwa na haifai kukosekana wakati wowote.
Ilipunguzwa, lakini hapo kwa kukosekana bado inakosekana.
Yeah.
Upande wa Nyandarua walikuwa wanateta sana ya kwamba hawapati, na ikipatikana wachache pekee ambao wanamjua mtu fulani ndo wanapata, na wanapata kwa shilingi 3,500, hakuna shida, lakini wale wengine wote hawapati.
Sasa lile jambo hiyo ni kutumia jambo la fertilizer kisiasa, kwamba unataka kupatiana watu fertilizer ama upunguze bei kwa sababu ili watu wakupende ama waone wanafanya kazi, lakini hii fertilizer inafaa kuwa kila wakati, yeah. Kwa sababu tumeongea na tukasema kwamba tunataka tukue na ukulima ambao hautegemei mvua.
Ukweli.
Kwa hivyo kama tunatoka kwa ukulima ambao hautegemei mvua, kumaanisha fertilizer pia inafaa kuwa kila wakati. Tukiweza kutengeneza mabwawa, hizo dams na nini, kila mtu akitaka hiyo fertilizer anafaa kuipata wakati wowote, na si lazima, nilikuwa naambiwa lazima sijui uende na kitambulisho, uende na sijui chief, barua ya chief, sijui nini, unaona.
Ukweli. Ndio maana unasikia nikisema lazima ukuwe unajua mtu ndio upate hii rutuba.
Sasa hiyo ni that is politicizing farming and na nilikuwa nimesema hivyo juzi kwamba hatufai kuwa tukipoliticize hili jambo. Watu wako njaa, mtu unasikia kwa redio amesema hajakula kwa siku 4 siku 5. Ili huyu mtu apate chakula mwaka ujao na huo mwaka mwingine, lazima tuache kuleta siasa katika janga la njaa.
Ukweli.
Hapana, tunafaa kujua kwamba watu hata ukiwapatia fertilizer leo ya bei ya 3,500, pia kesho watahitaji, na pia unataka huyu mtu aweze kulima wakati wowote kwa sababu umemjengea mabwawa, unaona.
Ukweli.
Kwa hivyo hii fertilizer inafaa kuwa hapo wakati wowote, si wakati wa kupanda tu. The traditional farming ni wakati wowote mtu akihitaji fertilizer anaipata, yeah?
Anaipata. Hata ikuwe ni bei kali, ikuwe inapatikana.
Akitaka mbegu wakati wowote ikuwe inapatikana.
Isiwe ni ya bei ya chini, lakini kupata ni shida.
Tuache kupiga siasa na janga la njaa.
Ni kweli kabisa. Umesema ili mambo haya yote yafanyike, Rais William Ruto anahitaji kukaa chini na wale mawaziri wake wapate kupanga mikakati kabambe ambayo itasaidia Wakenya kukaa bila njaa katika siku zijazo, tuseme miaka 2 ijayo.
Naam.
Je, tulizungumzie hili baraza la mawaziri.
Naam.
Kunazo changamoto ambazo ni za kawaida. Endapo wewe ukishika wizara fulani lazima ukuwe nazo
Unapata hawa najua ukiwa rais kuna shida moja kubwa sana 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 kwa rais ambaye ameingia tu juzi. Wewe ni mara yako ya kwanza kuwa rais, it's your first term. So kitu cha kwanza ukifanya, unajaribu kufanya a balancing act. Kwa pande moja unataka watenda kazi, unataka watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wanajulikana kuwa wamefanya kazi. Lakini jambo la pili, ukiwa first term president, na hili, this is the curse of Kenyan politics. Ukishaingia, ukisha kula Biblia vile rais alikuwa anasema, ukishawekelea mkono kwa Biblia
na kuiweka chini.
jambo la hata dakika 5 haziishi, unaanza kufikiria vile ambavyo utaingia kwa muhula wa pili. Unaona, siasa za muhula wa pili zinaanza hapo hapo.
Hapo.
Kwa hivyo ukichagua baraza lako la mawaziri, unachagua watu ambao watafanya kazi ili watakusaidia, lakini bado unataka wale watu ambao walikuwa wanasimama na wewe, na yani ile kurudisha mkono, ile kusema asante.
Watakusaidia ile muhula vile. Asanteni.
Lakini sasa shida ni kwa rais wa muhula wa kwanza, lazima apatie shukran wale ambao wamesimama na yeye. Na shida ya kupatia hawa watu kazi ni kuweka kwa baraza lako, unapata unaweka mtu katika ministry na hajui kazi yake.
Ukweli.
Unaona? Umemweka tu ni mwanasiasa tu, Ni rafiki yako tu, alifanya kampeni sana, lakini umeweka mtu kwa ministry kama ya finance na yeye hakuna mahali ashaijua.
Ni rafiki yako alifanya kampeni sana, lazima umwambie asante.
Yeye labda mahali anapatana na mambo ya economics ni kwa M-Pesa yake
Kuna mahali kidato cha pili tulisoma balance sheet, na nakwambia hicho kijikaratasi kilikuwa kinafanya wengi watoe jasho.
Sasa kukiendelea hivyo miaka miwili ndani ya serikali, unaanza kupata wale watu ambao uliweka pale wamelemewa na kazi. Na sasa ile tunaita kwa kimombo backlash inaanza. Unaanza kupata kama huyu Bwana Moses Kuria mheshimiwa ameanza kuongea kuhusu mambo ya mtumba na kusema kwamba watamaliza.
Ukweli.
Lakini unapata minister kama huyo kabla aseme kitu kama hiyo hajafikiria vile ataweza kumaliza na wale watu ambao wako kazi hapo Gikomba na wale wengine waweze kupata an alternative.
Mimi hadi nahisi ni mapema sana kwake kuongea jambo kama hilo, kwa sababu ni jambo ambalo kwa akili za Wakenya limefanyika tu juzi, ya kwamba ule mrengo mwingine ulikuwa unasema kitu sawia, Wakenya wakaghadhabishwa sana na hilo swala, alafu wewe hata hujakaa wiki moja ushaliguzia.
Unaona mtu kama huyo amekuwa mwanasiasa tu na amewekwa hapo kwa sababu si kwa sababu ya makaratasi yake mazuri sana, amewekwa pale kwa sababu alikuwa amesimama na William Ruto, His Excellency. Kwa hivyo yule ni mtu tu, hata ukikumbuka akiwa mbunge tunamjua na mtu wa kusimama tu na kuongea tu hivyo, yeah? Ni mtu tu wa kusimama na make statements bila kufikiria kwanza, kwa sababu as a cabinet secretary ama mtu ambaye una lead policy, unafaa kwanza kuketi chini ufikirie sana, ujue kwamba kitu ya kwanza kuna statement, there are statements that you can make na ziko na a lot of repercussions. Kitu ya kwanza, the policy yenye unataka kuleta italetea watu shida, watu maelfu na maelfu ambao wanafanya ile kazi ya kuuza. Kwa hivyo lazima kwanza uketi chini ufikirie, watu watapewa nini ingine, ni kazi gani ingine watakuwa wakifanya nini. Hata Rwanda na Uganda, sorry, Rwanda wao wanaita hizi nguo za mtumba kama nguo za wafu.
Ukweli.
Na Na waliweza kubadilisha na wao wanavaa nguo zao zile ambazo wametengeneza. Kwa hivyo ukitaka kutengeneza statement kama hiyo, unafaa kwanza uende kwa cotton farmers, wale wana farm cotton, uulize ni nini ingine tunaweza ongeza. Wale sisal farmers tunaweza wapatia fertilizer ama ni maji ama ni nini, ili tuhakikishe kwamba kitu ya kwanza ile raw material tuko nayo.
Tuko nayo
Tukishakuwa comfortable na ile raw material ati iko. Jambo la pili ni kutengeneza viwanda.
viwanda.
Viwanda unatengenezaje? Si Wakenya wengi wako na pesa za kutosha za kutengeneza viwanda. Kwa hivyo ni utengeneze vitu kama special industrial zones, yeah?
Episode.
EPZs, yeah? Pale ambapo unasema mtu yoyote, investor yoyote dunia mzima ambaye anaweza kuja kutengeneza nguo hapa, tutampatia shamba bure na tutampatia tax holiday ya miaka 5. So investors watakuja, wanapata raw materials hapa, na tunajua mahali kama Tanzania wanapanda sisal sana na cotton sana. Tukuwe na agreement na wao kwamba kama sisal yetu na cotton yetu haitoshi, tutakuwa tukichukua kutoka kwenu, na ili tukichukua kutoka kwenu na nyinyi mtachukua kitu fulani kutoka kwetu.
Unaweza pewa kwenu.
Kwa hivyo viwanda viko, raw materials ziko, nguo zimeanza. Jambo la tatu ni kufanya Wakenya waanze kuvaa. Rais Uhuru alikuwa amejaribu sana ile made in Kenya bana.
Alikuwa ametengeneza hadi siku ambayo watu wote ambao ni wafanyakazi wa serikali walikuwa wanafaa kuvaa zile nguo ambazo
Wanafaa kuvaa zile nguo zimetengenezewa hapa na zile nguo ilikuwa Friday, Ijumaa. Kwa hivyo unaona si jambo la kufanya na a press statement, yeah? Ni jambo ambalo unafaa kuwa umepanga mikakati kutoka A mpaka Z, ili ukisema mitumba imeisha, wale watu ambao wanauza mtumba wanajua
Mikakati kwanza. Hata walishaanza kutafuta kazi zingine.
washaanza kufanya nini, watajua pale ndio nguo ziko na wanajua hizi nguo Mkenya anaweza nunua, kwa sababu ni unapata zile nguo ambazo tunasema zinatengenezewa Kenya, it's a bit expensive.
Ukweli.
It's a bit expensive.
Lakini sasa wakishaamua na waone tunaweza zipata kwa bei ambayo inafaa, atanunua.
Mkenya atanunua, ataanza kufanya nini? Kuuza. Kwa hivyo
Kiukweli si ati hata sisi hatupendi kuvaa zile nguo za vitenge, lakini unapoingia katika duka la fundi wako unamwambia hii material bei yake inakuwa ni bei kali.
inakuwa bei kali sana. Na unajua kwa economics huwa tunasema ni supply and demand. Yeah? Supply ni ndogo, demand ni kubwa. Kwa hivyo bei itakuwa juu, lakini tukihakikisha supply inatoshana na demand, utapata zile nguo Mkenya anaweza nunua, aeke kwa duka aanze kuuza.
Ni kubwa sana. Ukweli.
Unaona?
Ukweli.
Unaona? Na ndio maana ukitengeneza baraza la mawaziri unafaa kitu ya kwanza, zile ministry ambazo, zile wizara ambazo ni critical, that is defense, foreign affairs, trade na finance. Hizo ministry haufai kuweka mwanasiasa pale. Si unafaa kuweka mtu ambaye wale tunaita technocrats, yeah? Wale watu ambaye wamefanya na wakaongoza kampuni zikajisimamisha zenyewe,
Watu ambao wako na uzoefu wa kazi.
watu wako na uzoefu wa kazi. Hao wanasiasa wengi utapata kazi yao ile kubwa ni kuketi kwa mikahawa kukunywa chai
Wanasiasa wanafaa wapewe uchukuzi, wapewe tourism,
Tourism, zile vitu ambazo za kawaida kawaida.
hizo za kawaida kawaida, wapewe ile ya public policy kule ambako Aisha Jumwa alitumwa, wapewe huko, kwa sababu wizara kama hiyo tumeweza kuonyesha kwamba kila mtu ndoto yake inaweza kufika.
Mahali kama hiyo sasa. Lakini
Haijalishi kama ulipata D ambayo ni hasi ambayo imekatwa, bado unaweza ongoza wizara fulani.
Wengine sasa unajua sasa hiyo ndio makosa. Unaweka mtu pale na ndio naona hata kwa gazeti leo Freedom has come. Wale watu wengi wamewekwa kwa hizi wizara wako pale, kitu ya kwanza wako na kesi kadhaa. Hata kama kwa sheria tunasema you are innocent until you are proven guilty.
Prove it.
Kuna ile kitu ya tunaitanga public relations. Watu wataanza kuona kwamba mtu ameua, ako na kesi ya murder, Lakini amekuwa waziri.
Ukweli.
Mtu ako na corruption scandals zinatoka kutoka hapa mpaka kule mwisho, lakini ako wapi?
Nini? Ako hapo hivyo kwa mawaziri.
Haya, unapata DPP ameanza kuangusha kesi zote, kesi zote zimeanza, mtu amekuwa sasa amesafishwa. Unaona ile amepakwa sasa, yeye ni msafi.
Ushahidi sio ukweli tena.
Amekuwa msafi kama Yesu.
Kabisa.
Unaona?
Haya.
Kwa hivyo wale watu hawako pale kufanya kazi, wako pale kusafisha jina lao.
Tufanye aje? Tukiongelea hawa watu tutalia, sababu ni masuala ambayo ni machungu. Tufanye hivi, ni haki ya kila Mkenya kutoa maoni yake, na ikiwezekana anaweza kupeleka maoni yake kwa bunge.
Naam.
Bunge lifanye mijadala kuhusu maoni yako, alafu rais aweke muhuri, kitu kinaitwa assentment.
Naam. Naam. Naam.
Je, nini inaweza fanya mbunge kama vile mbunge wa Fafi aseme rais hafai kuwa na mihula miwili? Na si ni mapema sana kuwa tunaongea vitu kama hivyo? Je, kwa katiba ambayo sisi tulijiundia mwaka 2010 tunafaa kuwa na mambo kama hayo?
Kitu moja na nitasema maneno ambayo yameongelewa na wakili tunaita the Grand Mullah Ahmed Nasir Al-Kuti. Anasema it is always a mistake to try and change the constitution. Juu unafungua kitu tunaita Pandora's box. Ukishaanza kuifungua, ukishafungua hautaweza kuifunga. Mkianza kubadilisha katiba, hapo ndio mnaanza kuibadilisha na muendelee kuibadilisha, mtaona inawezekana kubadilisha hii katiba na mtaendelea kuibadilisha. Now, kusema rais anaweza enda mihula yoyote. Wale watu ambao waliandika katiba hawakuwa wajinga wakisema rais aende mihula miwili, hawakuwa wajinga.
Mihula miwili.
Sasa mkianza kuleta mambo ya ati rais anaweza kaa miaka yoyote, bora tu asifikishe miaka 75.
Bora tu asifikishe miaka 75.
Jambo la kwanza mnaleta kitu inaitwa dictatorship. Mtu akijua kwamba unajua mtu akijua kwamba unaweza kaa miaka yoyote. Sasa hii Rais Ruto ako na miaka let's say 57 8 hapo. Walikuwa wanarika na Uhuru. So huyu rais anaweza kaa pale miaka 15, anaweza kaa pale kitu kama tunaweza sema term 4 3 hivi. Nini itafanya nini itasimamisha yeye akifikisha ile miaka 75 kusema katiba tena ibadilishwe, mtu asifikishe miaka 75 ikue yeah?
Fikishe 80.
Nini unajua ushaonyesha
Unajua nilimsikiza huyu jenerali wa kule Uganda akisema ya kwamba iwapo Rais Uhuru Kenyatta angekubali kusimama tena angeshinda.
kushinda ni sawa. Unaona?
Alafu sasa mwingine ameshika hatamu za uongozi, mtu amwambie wewe fanyaje, simama tena.
Unaona nitafanya comparison between rais wa Rwanda Mheshimiwa Kagame na Rais Obama ama Trump wa US. Rais Kagame ameonekana ni rais ambaye amebadilisha nchi yake. Lakini nchi ya Rwanda ni nchi mzuri sana, lakini ameishi pale kama rais. Ile kitu ambao watu wa Rwanda walitengeneza ni kitu inaitwa a monster who believes that yeye peke yake ndiye anaweza fanya yale mambo ambayo anafanya. Yule ni dictator. Kwamba kwa sababu amefanya kazi mzuri sana, yeye ndiye peke yake
Na kuna wengine
anaweza fanya hayo maneno. Kwa hivyo utaweka mtu pale akuwe rais na atakuwa kwa fikra zake atakuwa akiona bila mimi hamwezi fanya nini.
hamwezi
Lakini maana ya demokrasia ni jambo moja. Hata kama wewe ni rais mzuri aje, ya? Bado kuna mtu mwingine ambaye anaweza fanya kazi mzuri kushinda wewe.
ukweli
Barack Obama alikuwa, he was a very good president for the US. Nini ingesimamisha watu wa United States wampe muhula watatu?
ampe muhula watatu.
Lakini kwa sababu demokrasia inafanya, ama maana ya demokrasia ni kwamba si wewe peke yako uko na fikra mzuri kuhusu nchi yako. Lazima upatie mtu mwingine ile chance ya kufanyia wananchi kazi. Unaona?
Acha mtu mwingine akuje tuone anaweza fanya kazi namna gani. Unaona? Si ati mtu mmoja yeye ndiye baba, yeye ndiye mama, yeye ndiye mtoto, yeye ndiye kila kitu. Unaona? Na hiyo ndio maana ya demokrasia. Kwa hivyo tukiweka ati mtu anaweza any number of terms, tutakuwa tukijenga ile monster ya kwamba mtu kufikiria yeye peke yake ndiye anaweza fanya kazi vizuri. Ya? Na unajua kushinda kiti ya rais, hakuna kitu rahisi kama kushinda kiti ya rais. Ukiwa na pesa za kufanya campaign, ni hivyo tu. Ile kitu tu unafaa kufanya ni ukuwe na media strategy mzuri. Na ni hivyo. Kwa hivyo mtu anaweza kaa kwa ile kiti miaka terms 5 6, ya? Na akienda kukaribia atafanya ile kitu Museveni huwa anafanya. Akienda kufikisha miaka ya kutoka, wanabadilisha katiba.
Anasema kamwisho. Kamwisho nipeni kamwisho.
Moja tu, mimi niende. Haya, unapata yule mtu mtoto wake anamweka kwa jeshi, kama Uganda, anamweka kwa jeshi, alafu inakuwa kwamba akishafanya retirement, akishatoka retirement, mtoto wake ndiye anaingia pale.
Kwa kweli.
Kwa hivyo mtakuwa na ile mtakuwa mmetengeneza some sort of a monarchy. Yeah? Unapata bibi ni minister, mtoto ndiye mkubwa wa jeshi, baba.
Jeshi.
Kwa hivyo wakipatana jioni, wakikula sapa jioni, ni serikali mzima iko hapo.
Alafu kama uko na wale wanadada ambao wanaitagwa house help ama house managers, ukichoka na yeye badala ya kumfukuza aende kwao, unampatia Ministry of Home Affairs.
Unampatia Ministry of Home Affairs.
Kabisa. Mpenzi mtazamaji, imekuwa moja kubwa tena zaidi, imekuwa ni sebule ya kufurahisha na ya kufana, msasa wa siasa.
Kwa hivyo
Lakini kama kawaida hatuwezi maliza msasa wa siasa bila kuingia pale katika kichinjio. Huwa tunasema sio kichinjio cha tulie, ni kichinjio cha sisi tufurahie. Halafu ndio itakuwa ni baada ya wewe kutuhamasisha. Tumezungumzia mengi kuhusu, hadi tumekueleza ukitaka unga upungue hadi wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaweza pungua, kwa sababu nina imani hata mtu akipanda mahindi kwake alafu anaenda anasiaga, basi hatma ni ile ile kwake, unga hautakuwa bei kali kabisa. Mengi zaidi unaweza kuyapata. Iwapo hujapata hiyo sebule, unaweza kurejea pale nyuma katika mitandao yetu ya Facebook KUTV Kenya, pale hivyo katika mtandao wa YouTube KUTV Kenya, bado tumekuwa live pale hivyo, unaweza kurejea alafu pate kuona huo msasa wa siasa ambao mwanasheria Macharia Waithaka amefanya jambo la hima tena zaidi kuhakikisha kwamba anakuelimisha zaidi wewe kama Mkenya wa kawaida, wewe pia kama Mkenya wa juu, kwamba sio kila wakati lazima ujue mtu ndo upate kazi. Kwamilie tu kwa maombi. Pengine maombi yatatusaidia siku moja.
Naam.
Yatatusaidia siku moja. Haya basi, nakupa nafasi hivi sasa uingie pale katika kichinjio. Hapo hivyo unatoka na methali moja, maana na matumizi yake. Alafu ukimaliza unatupa neno lako la mwisho na kusema kwaheri.
Jambo ambalo nitasema ni kwamba Wakenya wote wanafaa kuanza kufikiria kuhusu kesho, si kufikiria kuhusu leo. Tuliwekwa kwa huo mtego na wanasiasa, tukaambiwa kwamba mambo yatabadilika kesho. Mambo yatabadilika na siku mbili, sijui kwa siku 100 tutakuwa tumefanya hivi, tutakuwa tumefanya hivi, na tukaweka zile hopes juu.
Kweli.
Tulikuwa na maneno ya hustlers na nini, ati kutawekwa hustler fund. Watu wakaona ni kama hiyo mambo itabadilika haraka sana na itawekwa, lakini Wakenya wanafaa kujua kwamba tunasema kwa kimombo, Rome was not built in one day. Hili ni jambo ambalo litafanyika over time through policy development na pole pole tuna watu ambao watenda kazi, watu ambao wanataka kubadilisha hii Kenya. Na hatuwezi badilisha hii Kenya na kitu tunaita PR na propaganda. Tunaweza badilisha tu Kenya na ile kazi, na watu waketi chini wafikirie vile ambavyo hii kazi itafanyika. Na naomba kwamba wale mawaziri ambao wamewekwa pale wajue kwamba wao ni mawaziri, na wajue kwamba hawako pale kutengeneza jina, wako pale kufanya kazi.
Kwa hivyo kwa miaka 5 Hii tuliyo ndani yake hakuna kufanya siasa, kazi.
Wafanye kazi. Unajua, nimekuwa nikishangazwa na naibu rais. Kila wakati ukisikiza jambo ambalo wanasema, akisimama kwa kanisa, akiwa na any public gathering, anaanza kuongea mambo ya serikali ambayo ishatoka.
Aliacha kuongea kuhusu state capture.
Rais Uhuru Kenyatta, mstaafu Rais Uhuru Kenyatta, yeye si rais na hakuna wakati mwingine atawahi simama kiti ya rais katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo wachaneni na Rais Uhuru, fanyeni kazi, ketini chini, mjue sasa ushapewa bibi, sasa ni wewe kazi yako sasa mtengeneze mtoto na mtengeneze familia. Huyu Kenya ni bibi yenu, mtengenezeni mtoto ambao ni maendeleo. Mwache mambo ya kufikiria kuhusu mambo ambayo yalitendeka miaka iliyopita. Sasa tutengeneze vile ambavyo tutaenda mbele, tugange yajayo, tujue watu wako na njaa na njaa haiwezi isha mpaka watu wapewe zile vitu ambavyo zinahitajika, maji yakue, mbegu zikue, fertilizer zikue.
Tugange yajayo.
Tutengeneze na tujue, tutengeneze marafiki wengi, investors wa kutoka nje wakuja nchi yetu. Let us create an investor friendly economy. Watu hatuwezi tengeneza hii nchi tukiwa peke yetu, na hatuwezi tengeneza nchi tukifikiria mambo ya kelele kila wakati. Yeah.
Kabisa. Hayo mengi nikiongeza itakuwa sumu na nikipunguza itakuwa haidumu. Basi mimi nakwambia hapo hivyo, nichukue pumu. Nikirejea bado usisahau tujiingie katika meza ya habari, tutakujuza yeye mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya masaa 24. Vile vile tuko na msanii kutoka upande wa Mathare anakwenda kwa jina Happy B ambaye atakuwa akitutumbuiza leo katika sebule ya usanii. Usiende mbali, kwambia papo hapo unaendelea kutazama makala ya TBT.